Ushauri hii ni kwa ajili ya wanawake wote, kwa sababu baadhi ya watu pia nimeona nasema mimi ananipigia simu sijui ananipenda lakini hanipi pesa. Sasa ni hivi, kupendwa ni swala jingine, alafu na kupewa pesa ni kipengele kingine. Wengi tuna matarajio ya kwamba tukiingia kwenye mahusiano ni lazima mwanamke upewe pesa. Kumbe kupewa pesa kama uko kwenye mahusiano ni maamuzi ya mtu. Ila kupewa pesa ukiwa kwenye ndoa ni hiari, mwanaume lazima afanye. Sasa ili usiumize kichwa sana na kushauri hivi, kuwa na biashara zako, kuwa na kazi yako, kuwa na hustling zako ambazo zitakusababisha wewe uweze kuwa na pesa zako binafsi. Alafu mwanaume ajisikie yeye kukupatia pesa na huku mkiwa mko kwenye mnaendelea na mahusiano. Hii haitakuumiza kichwa, lakini ukitaka kuumia kichwa ni kutegemea mwanaume akupatie pesa. Ni kitu kigumu sana ambacho kipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo pesa kwenye mahusiano mwanaume ajisikie yeye mwenyewe kukupa, lakini sio lazima. Ila ushauri kwa wanawake wote ambao mnaingia kwenye mahusiano, acheni matarajio ya kuhudumiwa na wanaume. Ukiwa na vitu vyako binafsi, una hustling zako binafsi, unakula, unafanyaje, mapenzi utayaona yananyoka hivi, kwa sababu hautakuwa mwanamke msumbufu na vitu vingine kutoka kwa mwanaume vitakuja automatic bila ya wewe kuombaomba wala kununanuna wala kupiga kelele.